Ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Mungu huwa anaweza akaamua hata hapa ashuke. Hamjaomba, anaweza tu akaamua. Kama alivyoamua kwa Yeremia, kwa Musa, kwa Isaya. Mungu mwenyewe akaamua kama alivyoamua kwa Musa kumtokea Musa. Leo tuangalie tu kitabu cha Musa alipotokewa na Mungu. Ni kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Katazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni pako, mahali hapa, maana mahali hapo unaposema ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akajificha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe, na mikono ya Misri niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa. Sasa hapa ni Mungu aliamua kujidhihirisha mwenyewe. Hakuna mahali Musa alimtafuta Mungu. Kuna majira Mungu anaweza akaamua kukutana na kanisa lake, kukutana na watu, yani ukashangaa kanisani. Unasema leo nini kimetokea? Ni Mungu ameamua. Amen. Yaani Mungu akiamua kujidhihirisha kanisani, mtashangaa wote, sababu mtaona nguvu zimeshuka, uwepo wa Bwana umekuwa mkubwa mahali hapa. Mungu akiamua, kama alivyomtokea Musa. Musa alikuwa akilichunga kundi, Yuko anachunga, amefika mahali anaona kijiti kinateketea, kijiti lakini hakiteketei, kinawaka moto lakini hakiteketei. Akibidi ashangae. Mungu akamtokea pale, akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu, nataka uende ukaokoe kutoka katika mikono ya Farao. Sikiliza nikwambie, Mungu akiamua kutushangaza, anaweza akatushangaza tukabaki tunashangaa wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akiamua kutembea, anatembea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sema amen.
Amen.
Mungu anaweza akaamua kujidhihirisha kwa sababu zake mwenyewe. Na katika Mungu kujidhihirisha, usichukue utukufu wa Mungu. Usichukue utukufu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sababu ya pili ya Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu ni Mungu atajifunua kwa wale tu wanaomtafuta. Mungu atajifunua kwa wale tu wanaomtafuta. Kuna njia mbili za kushughulika na Mungu. Nataka nikupe siri hii. Andika njia mbili za Mungu anaweza akashughulika na mtu. Njia ya kwanza ni Mungu kudili na mtu. Ni Mungu kushughulika na mtu. Njia ya pili ni mtu kushughulika na Mungu. Vice versa is true. Naweza kuandika vice versa is true. Mungu anaweza akaamua kushughulika na wewe. Hutaki kuomba, Mungu akasema utaomba. Pia mtu anaweza akaamua kushughulika na Mungu. Njia ambayo tumewekewa wote ni sisi kushughulika na Mungu. Kusema kama nitaomba mpaka Mungu ashuke. Nitaomba mpaka mbingu ziseme. Haijalishi wengine wamenyamaza, wengine wamekaa kimya, lakini mimi nitamwomba Bwana usiku na mchana. Mimi nitamtafuta Bwana mpaka Bwana ajifunue kwenye madhabahu, mpaka Bwana tumuone.
Kwenye White House. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wa mahali hapa mnanielewa? Tunahitaji kwamba hadi Mungu ashuke mahali hapa. Tunahitaji tumtafute Bwana hadi Bwana ajifunue kwenye mataa ya Kisemvule, watu wamuone Bwana, mpaka watu waelewe kwamba kuna watu wako mahali hapa kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mwambie Bwana 2025. Sema 2025.
2025.
Tamtafuta Mungu mpaka ajifunue.
Tamtafuta Mungu Mpaka ajifunue.
Haleluya.
Amen.
Sitategemea Mungu ajifunue. Nitamtafuta Mungu mpaka ajifunue. Mungu atajifunua tu kwa wale wanaomtafuta. Isaya 55:6-7. Mtafuteni Bwana maadamu apatikana. Mwiteni Bwana, mwiteni Bwana maadamu yuko karibu. Na mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Mtafute Bwana. Tenga muda wa kuomba, tenga vipindi vya kufunga. Amka hata usiku omba, amka hata asubuhi omba. Sitoe tu yani wewe weka kwa mimi nitakuwa muombaji. Tangaza ya kwamba nitamtafuta Bwana kwa wakati wangu, nitamtafuta Bwana. Hata kama sisikii kuomba nitaomba. Hata kama sitaki kufunga nitafunga. Jitangazie tu mwenyewe kwa mimi lazima nimtafute Bwana. Sema amen.
Amen.
Kila mtafutaye Bwana atamuona. Hayupo aliyemtafuta Bwana asimuone. Kila anayemtafuta Bwana nakwambia hatamuona Bwana. Gideoni Mungu alikutana naye. Ile Mwanzo sura ya 6 na 7. Sio Mwanzo. Ni kitabu cha